Mikono yako.
Yet another great morning, and today we are on a different kazi. As I always say, Chapa Kazi is that show that comes to your hustle. We want to know what you people are doing to earn a living so that we can get to encourage other youths to get out of their comfort zone to work. Today, I am on Oginga Odinga Road, still working on clothes. Join me, Beverly Notari, as we get to know more about this cloth business. This is Chapa Kazi Mtaani. Welcome to our today's episode. Ningependa uangalie ile kamera ueleze mtazamaji unaitwa nani na ni kazi gani ambayo unafanya.
Okay, mimi naitwa Macharia na nafanya biashara hapa ya kuuza nguo na nimekuwa nikisurvive hapa wakati wa jua, wakati wa mvua, pangana tu na maisha hapa.
So ukawaje ukaamua kuanza biashara hii ya kuuza nguo?
Ni challenge ya maisha kwa sababu saa zingine inafikaka pahali unaona ukikaa hivyo idle utasurvive aje? Pale labda una watoto wanakungojea nyumbani, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, huna option. So pale lazima ujikaze, uangalie sasa mimi nitaishi aje? Nyumba za kulipa, chakula, biashara, kila kitu inahitajika. So unahitaji kuvaa, familia inahitaji kusoma, watoto wanahitaji kusoma. Yaani unakuta zile challenges inabidi zikusukume.
Na wewe ndo uanze biashara hii, pengine umewahi andikwa mahali?
Yeah, tulijaribu tumepiga hustle aina yote, piga mjengo huko, fanya kware, tafuta pale popote, tumezururisha, tumezurusha hata nguo, viatu, unatafuta all means, uone umeweza pata kujimudu kimaisha.
Na sasa juu sasa ushaiandikwa na mtu hapo awali, so how do you compare kuwa employed na mtu na saizi wewe umejiajiri?
Okay, ikiwa yako ni afadhali kwa sababu your assurance ya kuwa job, but pia ikiwa ya wenyewe inakuwa na challenge zake. Saa zingine kazi ikirudi chini, mwenyewe anakuvuta ama anakuongelesha vibaya, but ikiwa yako iko somehow comfortable kidogo. Lakini although hata kwa maisha ya Kenya saa hizi, hata ikiwa yako pia ina challenge kwa sababu pia job iko chini, biashara saa zingine performance iko chini, sales iko chini, vitu kama hizo zinatusumbua pia. Yeah.
So uliraise aje capital yako ukaanza biashara hii?
Okay, what I did is that nimekuwa nikitamani sana kufanya biashara, so I started with a little yenye nilikuwa nayo, but before ifike hapo nilikuwa nazururisha vitu, unachukua kama tano nne, unaingia nazo masoko, unazungurusha kutoka asubuhi mpaka jioni. So hiyo ukitarajia Mungu atakuja kupatia wakati upate pahali pako pa kufanyia kazi.
Na pengine mtu ndio aanze kazi anahitaji kama pesa ngapi?
Okay, ukiwa mara moja unataka ina standard, you can start from anything. You can start from 1000 so long as it is about unakupanda, it's about kupanda, si just ukiwa na pesa in cash, hapana, hata kidogo kidogo inaweza.
Pengine kuna mtu ambaye alikuinspire wewe kufanya hii kazi ama yeye mwenyewe akakufunza kufanya kazi hii?
Ya wako wale nilikuwa nikiona watu wenye wanafanya hizi kazi, ninaona at least pia mimi naweza hitaji kufanya nini, nahitaji kufanya biashara. Ninaona zile kazi zao vile ziko, ninaona hii ya wenyewe imenichokesha, so nikafikiria kujaribu yangu pia.
Na space hii uliipata aje?
Huku kupata sio rahisi kwa sababu sisi tulipata wakati ile mambo ilikuwa imeharibika town, tulikuwa tumefurugwa, sisi tulikuwa tunafanya biashara huko juu, hatukuwa na option, ulikuwa utafuta tu pahali popote tu uone umeingiza kichwa, usilale njaa.
Na pengine sasa, did you also go through that process of kuchukua licensing, and how was that process for you? Ilikupea tatizo?
Okay, kwa saizi siwezi sema hivyo kwa sababu county government yetu imekuwa ikituelewa sisi watu wa vitu wa biashara wadogo, wana accept chukua ile ya kitambo ambayo ilikuwa ni 360. So tunashukuru kwa sababu ya county government pia imetusupport sisi tuweze kufanya biashara.
Na ukiongelelea county government, what do you think that unaweza taka county government ifanyie small scale businesses?
Okay, cha ningependa kufanya, ningependa tu waache kuharass wafanye kazi sisi watu wadogo, kwa sababu once wakituharass wanatufanya sisi youth tukose option ya kufanya kazi, kwa sababu ukiona hapa unaona kanjo unatoroka unafanya nini, unashinda, utakuwa unaishi aje? Wewe sio mwizi na wewe ni Mkenya. So naweza taka tu waweze kuanza kutuharass, waache kutuharass ndio tuweze kufanya kazi.
Na the government at large, what do you think that they are not doing for the small scale businesses?
Wametuachilia kabisa, wameacha tu mtu asurvive kivyake, ukiweza kula ni sawa. Sasa but ningependa pia waweze kufikiria kuhusu youth. Wakiona youth wanafanya job wanajaribu kumrecognize sana, ndio asiharibu mambo yake.
Na wewe hapa tukiwa kaunti ya Nakuru, hii biashara ya manguo unaona iko aje?
So far imekuwa so competitive kwa sababu kila mtu hiyo ndio kitu anafikiria. So you try your best, ukipata yako ya kukula unashukuru Mungu, unaenda home.
Na pengine nguo zako, kwa sababu nikiangalia vitu vyako mingi ni vya wanaume, so vitu zako unazitoa wapi?
Sisi tunaenda ni za kuhustle tu. Ukiona mtu anafungua pahali nguo, unaenda unaongea na yeye, unamwambia pia wewe unauza nguo, anakupatia kidogo pale, unanunua tu, yani unanunua tu kulingana na kila mtu vile mtaelewana.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyako unavitoa hapa Nakuru.
Hapa tu Nakuru.
Kwa hivyo transportation si challenge kwako, kuzipata pia si challenge.
Ni challenge kwa sababu saa zingine pia unaweza kuta wale watu wanafungua, unaweza kuta wamefungua, saa zingine hawajafungua. Sasa unakuta pia kupata inakuwa ni challenge yake pia. Kupata tu hapa pia kuna challenge yake. Yeah.
Na wewe ukizichukua, do you take them as a bale ama unaendanga tu ukichagua moja moja?
Mimi huchagua, mimi prefer kuchagua kwa sababu ninaona hiyo ndio the best kulingana ile vile mimi nimezoea ama vile ninaona ni vizuri.
Ehe. Why is that? Bale ni expensive ama?
Bale, sijajua mambo ya bale sana kwa sababu saa zingine sijajua those types of bales. So nina prefer tu kuchagua ile ninaona.
Na kulingana na wewe kuchagua manguo kumaanisha unazichukua kwa mtu kwa bei fulani.
Yeah.
So the cost that you sell them for, do you get the profit that you desire?
Okay, get the little, but it's comfortable for my family, so walali njaa.
Ehe. So you will advise somebody atoke home akuje afanye biashara ya kuuza nguo.
Yeah. So usijaribu kukalalia masikio sababu ukilalia masikio, what next? Life is there. Challenges ziko daily, daily challenges ziko. So hakuna vile mambo itaingiana. You have to keep on. Try your best and God will bless you.
So what interest do you have so much for selling male clothes apart from you being a man? Is it that zinauzika sana nguo za wanaume ama what makes you sell that?
Okay, that is the desire of my heart kuona na salesmen kwa sababu mimi ninaonaka pande yangu ninapenda kuuza hizo kwa sababu that's my priority or that's what I like most. Yeah.
And maybe at what cost do you sell your t-shirts for?
I sell at a 300 to 400 according to how we negotiate with customer. It's about negotiation. Yeah.
So on part of negotiating, I know you get different types of customers.
Yeah.
So how do you get to deal with your customers? Upate customer mmoja ni mrude, how do you handle that? Mwingine amekuja labda pesa yake haifiki bei, how do you handle that?
Okay, I try my best to accept ya kwamba nina release that thing ya kwamba kama hafiki bei, so ninamu accept kwa sababu najua kwanza especially sababu na deal na mens, najua mens wana challenge zao. Nakuta mwingine anataka kununua lakini akaona pesa haitoshi. So ninavaa ile viatu, ninajua ya kwamba huyu jamaa labda pia ni majukumu imemsukuma kwa kona, so nina accept, najua tu ya kwamba wacha tu nisivuruge, nimpatie tu piece yake, maybe another time akipata do, najua atanikuta hapa hapa.
So what would you say is your way of customer service?
Customer service as in?
Like mtu akikuja hapa ana expect kupata nani anauza hizo nguo, like what face do you paint for the customer?
Okay.
Labda atapata mtu ako humble, so what's your way?
My humbleness is what I look most kwa sababu I know if I'm not humble, hata ule customer hataona haja ya kuninunulia. So I always appreciate the way customer anakuja. Yeah.
And out of all that that you've said, what are the challenges that you face, you being a business person?
The challenges that tunapata so far nilikuwa nimekwambia ya kwamba ni ile kuwa na uoga ya kuharasiwa na county. Those are the challenges that tuna sana sana. Ukiona watu wa kanjo wakipita unashtuka sababu you don't know what next. So but we always thank God kwa sababu nowadays they have given us peace ya kufanya biashara. So that's the challenge ambayo imekuwa ikitupatia stress. Another challenge ilikuwa hakuna job, hakuna job, yani job iko too down sana, sales ziko chini kabisa. So but tuna try your best at least usikose moja mbili, kwa sababu nchi yetu venye tumefikia saa hizi, ukikaa bila kazi nakwambia ni tabu.
So would you also say on the side of clothes, are they also seasonal?
Yeah, they are seasonal kwa sababu most of these things we sell at toka mwezi wa 11 Disemba. Kwa saa hizi ni to make sure kwamba hujalala njaa. Make sure umeget one two, umejaribu umerecover haraka haraka ndio uweze kuleta ingine.
Na unajua kwa biashara pia ina hasara.
Yeah.
So wakati huo umepata hasara, how do you recover that? Yani ku ensure okay, I've gone, nimepata loss, but my business is still intact and I still get what I want from it.
Okay, what I did when losses come, kwa sababu saa zingine nguo zimenyeshewa ama zingine zimeraruka kama zijanunuliwa, so I sell them at a lost price. Ninaamua na prefer kama I sell 10 na leta 2, so ninajua kwamba I get 2 the best. So zile 10 najua I count them as a loss, kwa sababu lazima ujue vile utakuwa ukibalance losses zako ndio uweze ku maintain that business. When losses come unaibalance kabisa, ile imeraruka, ile imefade, imefanya nini, unajua vile utaiondoa haraka haraka, ujaribu ulete ingine the best. So it's a challenge pia.
So nguo zako unasema ni first camera ama?
Yeah, the first camera. Kwa sababu nowadays kulingana na taste ya Kenyans wengi wanajua vitu mzuri, si wakati ile tulikuwa tunawapatia ni cloth. Saa hizi taste yao iko juu, wanataka ile mzuri tu, na hiyo mzuri lazima na wewe pia ikucost. Yeah, so that
Maybe do you have an option for people who cannot afford the first camera clothes?
Okay, nina try my best. Neza kula tu kidogo, ule mtu hawezi afford hiyo ya juu, naweza angalia yenye ilikuwa imeshuka bei kidogo chini, at least nimpatie. Yeah.
So because naona majorly unauza t-shirts. So saizi unaweza sema ni t-shirt gani kwa wanaume ina trend sana?
Okay, nowadays the men saizi kwanza naona youth ni kama wanapenda ma prints, ma vest.
So this yake, okay, wanaenda na season. Sometimes wako hapa, sometimes wako pale. So you try kukimbizana na vile wanataka. You try to look for their taste. Wakikwambia wanataka hii, na wewe unajaribu kufight for hiyo, kwa sababu ukihepa kidogo kwa taste yao unakosa kuwa kazi, utakosa customer.
Utakosa customer. Okay, na mtu amekuja hapa hajui nini anataka. So how do you advise them as a business person? Kwa sababu wewe umejua hiyo biashara. So what do you look out ujue huyu labda ni mtu anataka vintage, huyu labda ni mtu anataka something official?
Okay, sana sana ninamwangalia vile yeye amevalia kwanza. Nikishamwangalia vile amevalia, najua huyu ni wa type fulani. Like, unless aniambie mimi hizi sizipendi. So pia tunaangaliaga vile wewe umedress. Sasa ukishajidress ndio unaona at least hizi nguo ni type yako, naona kama niko na type yako. Yeah.
So biashara hii wewe kuifungua kila siku ukuje labda upate customers. Labda kabla nifike hapo nitakuuliza who are your customers? Labda you have a tender mahali kwenye wewe unapeleka vitu zako ama ni wale watu wanapita hapa kila siku?
Si tunategemea watu wa kila siku kwa sababu sasa hizo nowadays hizo tenda hata utatoa wapi? Kwa sababu kama ni watu wa mahoteli wana prefer kwenda kununua kwa maduka nguo mpya wanajiprintia. So before ushike hata wale tenders pia si mshikani kabisa. So una prefer kuuzia mtu moja moja kwa sababu hiyo ni sure ya kwamba amenunua hiyo moja, umekula kwako, unakuja kesho.
Na wewe ukicompare nguo za duka na hizi naweza zita labda za mtumba.
Second hand, yeah, second hand.
So wewe unaona gani huwa zina last sana? Juu watu wengi wana complain vitu vya duka havikai.
Okay, second hand zina maisha kwa sababu most of these clothes zina quality mzuri na service yake pia ni poa, kwa sababu ukiona mtu ana mtumba na ana mpya, mtumba inakaa, mtumba ni kitu inapea mtu service sana, yeah.
Na labda sasa unaweza nieleza hii biashara yako labda imekufaidi aje? Ni faida gani ambazo wewe hupata hapa?
Faida mimi hupata ni kuwa ya kwamba nikilipa nyumba nalipa nyumba vizuri na watoto wanakula na nyumba okay, na naona tu familia ina ile njaa. Hiyo tu ndio nasema ile faida kubwa iko, kwa sababu saizi kwenye tumefikia nchi hii ni kuhakikisha hujalala njaa. Yeah. Hiyo tu ukiona usiku imefika hujalala njaa, you thank God, you move on, kesho tujue what next. Yeah.
So if somebody will ask you what is the fate of your business maybe in 3 years to come, where do you see your business? Ama what is your plan?
My plan is that 3 years to come, kama kutakuwa kuko na peace, kutakuwa na fujo na nchi itakuwa watu watakuwa at least wako na amani, so automatically kutakuwa kuzuri, kwa sababu nchi ikiwa na amani job inakuwa rahisi. So hata ukiwa una target kitu, hata ukitarget kununua chochote, unajiplan pole pole, kwa sababu unaona usumbuliwi. Yeah.
Let's assume today you are not a business person. So what will you do?
Okay, kama ningekuwa sifanya biashara maybe, okay, mimi nimezoea tu biashara, maybe ningejikuta tu nimezururisha tu bado vitu zingine
Let's assume today there's no, hakuna kufanya biashara Kenya. What else would you love to do?
Maybe ningerudi tu kwa ball kwa sababu I used to play football.
Play football.
Yeah, but ilinishinda mapema kwa sababu challenges zilisukuma.
Na leo mtu akakupatia kazi ya ofisi, akwambia now from today funga biashara tuende nikupe kazi, utaifanya?
Ofisi linanishinda kwa sababu hapo sio pande yangu. Pande ya ofisi mimi sijioni kama nitakaa, sababu sioni sababu ya kufanya huko kwa sababu mimi hata sipendi hiyo kazi by the way. Mimi nimezoea tu kuhustle. Nimezoea tu kazi ya hustle ndio poa pande yangu.
Unapenda kukula pesa ambayo umesweatia kabisa.
Nataka tu kuona ile, nataka ile kidogo ninaweka kwa na pocket naenda home. Si ati nikae nikijua end month nangojea mshahara end month. Nataka nijue leo nimepata 300, nimebakisha, nimegawa 150 ya kukula, 150 kesho naamkia. Na nishazoea hii life. Yeah.
So maybe you can take me through your clothes. Maybe ukanionyesha the different types zenye uko nazo because unajua pia zina different materials.
Yeah.
Na maybe uniambie labda hii inaenda na pesa fulani na labda hii ndio iko in fashion.
Alafu na hizi pia.
So what material is this?
This material ni cotton.
Cotton.
Yeah, cotton. But this nylon, ukiangalia hizi nylon, nylon pia wanazipenda sana sababu ni long lasting.
And then some more sporty.
Yeah. The sport, that sports. Na vest pia hizi design pia wanazipenda sana.
So hii ni kama pesa ngapi?
Hii tunauza nowadays we sell at 350 to just kwa sababu ukijaribu kwenda more than that unakaa na nguo yako hapo. So unakula kidogo, unangoja customer.
Hizo zenye zinakaa somehow sports.
Those are 400, but pia 350 you can take ndio usilale njaa kulingana na economy ya nchi.
400 bob. So type is this one?
These are polo t-shirts, and this polo t-shirt pia tunaziuzaga for men's, not for youth, men. Na hizi nao pia tunauza for 350 pia. They almost the same price kwa sababu we balance the price.
Yeah. So that mtu anaweza chukulia, anaweza mzee ananunua na at the same time abaie kijana yake.
Okay. Okay, so maybe ukiangalia ile kamera, so maybe what would you tell another business person kama wewe?
Okay, what I'll tell the business people like me ya kwamba to try our best kwa sababu ya challenges zenye ziko, job ikiwa chini, we try our best. So that's what I can advise people.
And what will you tell, okay, labda nikuulize, umewahi employ mtu hapa kwa kazi yako?
Okay, kitambo, but nowadays hakuna pesa kumlipa siku hizi kwa watu. Yeah, so una prefer tu afadhali mkae hapo na yeye, kama ni anakula kidogo na wewe kidogo hivyo tu, lakini huwezi muemploy kabisa. Yeah.
And I assume labda hao watu ambao ulikuwa nao walikuwa vijana.
Yeah, walikuwa, they were youth, they were youth.
So how do you think youth wanachukulia kazi?
Youth nowadays, especially boys, most of them, they are not serious. Na hiyo ndio kitu tunajaribu kusema ya kwamba if you are not serious utasaidika aje? Sababu huwezi taka everything at a favor. Pali pengine you have to work. Yeah.
So unaweza ambiaje ule youth mwenye they are not serious with work, maybe they don't work. Ama labda juu walienda shule wakasoma wanadhania mpaka wangoje waandikwe kazi kwa ofisi.
Ile nitaambia wale youth ambaye wamesoma ama wenye wanategemea mali ya wazazi ya kwamba hata mzazi alifanya kazi siku moja. So hata wewe ukiwa mzazi lazima uonyeshe kijana wako kwanza vile channel ulitumia kupata hiyo mali. That's the only way. Either yuko kazi, kama unasoma na hutaki kufanya kazi, wewe huwezi saidika. At the moment fanya ile kitu unapata. Yeah. For youth, try your best to work hard so that at least life yako ikuwe easy. Yeah. Usiangalie salary, sababu salary kila mtu ameumbwa tofauti na kila mtu ana favor tofauti, na bila lazima uanzie pahali ndio uende pahali.
Yeah. And that is something that youth wengi hawajui. Wanadhania leo nikianza kufanya kazi lazima nikuwe huko juu. So why do you think youth wetu wengi they are getting into crime each and every day?
Kwa sababu they want fast money, na hiyo fast money itamtake tu kwa life faster. Lazima atatoka kwa life kwa sababu unataka kuchukulia pesa ya mtu mwenye ame work hard. So labda huyu mtu atakuwa na negative mind towards you. So afadhali u accept kuwa na kidogo na wewe uishi maisha marefu, kwa sababu unataka pesa ya haraka haraka upeleke wapi na wewe nyingine hujatafuta. So utakuwa ni genuine na pia God atakubless.
Yeah. Na watu wengi wakipita hapa, tukirudi hapo nyuma kwa customers, how do they take you? How do they take, yani wanakuonaje ukiwa hapa kwa biashara?
Okay, others wanaona nikiwa mtu mzuri, wengine pia wanaona hii sio kazi, sio kazi. Yani because pia watu wanatu abuse, wanaona hii sio kazi. Wale wenye wako juu kutushinda wanaonaga hapa hawa vijana hapa hii sio kazi. Wanasema ni kazi ingine ilitushinda, ilituma tulikosa kufanya. Hakuna kazi ingine tungefanya kando na hii. But tunaona kwa sababu sisi hiyo kidogo inatupea ya kukula, tunajaribu tu kuangalia hizi kazi zetu pia za watu uzidharau. Especially mtumba. Utasema, "How do you survive with mtumba?" But tunaangalia kwamba hata kama wanatuangalia hivyo, hii kazi saa ingine pia inatusaidia kwa sababu tunakula. Yeah.
Na hapo kwa kudharauliwa, watu wengi pia wanasema kanjo hawawatreat vizuri.
Yeah, kanjo pia watreat watu poa kwa sababu wakiona especially youth, wanaona youth ni kama tu yeye ni kama hapo anategea tegea tu hayuko kazi. Na ni makosa kwa sababu sisi lazima tukue pahali ndio tuweze kutafuta pahali pale pengine. Hauwezi tafuta pahali kama hauna pahali. Utaisurvive aje? Na huwezi survive, unahitaji kukula, unahitaji kukunywa. So what will you do? You must work. Na kama hiyo kazi itafungwa, how will you survive?
Thank you so much.
Thank you too. God bless you.
Yeah.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
So, karibu sana kwa episode yetu ya leo. Ningependa uangalie ile kamera, ujiintroduce kwa mtazamaji, wewe ni nani na ni kazi gani ambayo unafanya?
Okay, mimi ni Bingo kwa jina ya biashara. Nauza manguo, mpigaji picha na pia msanii.
Kwa hivyo ikawaje ukaamua kwa hizo kazi zote ambazo unazo, ikawaje ukaamua kufanya kazi ya kuuza nguo?
Kuuza nguo actually ni, let's say, starting point, yeah, of the thinking yenye nilianza. So as the time goes, Bado nilikuwa na passion ya music na some other things zilikuwa zinakuja tu pole pole, just little by little. Yeah.
So labda kuna mtu alikufunza kazi hii?
Actually nilikuwa inspired na my friends. Nilikuwa nashindwa venye huwa wana survive na hii life. Wana survive, wanalipa hao, wanaenda, okay, wanafanya vitu mingi na under this business. So nikakuwa inspired na haikuchokeshi kufungua job na kuita customer and that's all. Pesa inaingia.
Kwa hivyo leo hii ukiweza ambiwa uache hii kazi, nikupe kazi ya ofisi, utafanya?
Okay, siwezi acha, actually nitaandika mtu na nifanye hiyo. You can't live, huwezi acha mahali foundation yako uli.
Kwa hivyo how can you compare self-employment and being employed under somebody?
Yes?
How can you compare self-employment? Wewe sasa umejiandika na leo mtu akuja akuita anataka kukuandika mahali. So how do you compare people who are employed? Because watu wengine wanasema mtu ameandikwa hana freedom, hana nini. So wewe kwako self-employment na kuwa employed kwaje?
Okay, self-employment actually ni mara mingi unajipatanga uko committed if you are serious in that business. And na kama uko employed, okay, kuna hiyo hamna freedom, lakini though kuna mahali utapata kuna hiyo off nini. But self-employment kuna kitu huwa una look upon na una look up to ndio ufanye nini ufike. So unajikuta uko so committed, hata una off, hauna nini, ya unaifanya full time. In fact, self-employed ndio huwa anafanya kazi mingi sana kushinda hata mwenye ako kwa nini ya mwenye ameajiriwa actually.
Pengine wewe ndo uanze kazi hii, how did you come about your capital?
My capital, okay, mine is very simple. I just started as a broker. Yeah, then nikapata shilingi 200, 300, ikienda ikiaccumulate hivo hivo, nikatumana Nairobi. The next time nikaenda, so nikaenda niki upgrade, yeah, nikirise, nikirise, na bado sijafika na look upon mahali mbali sana. Yeah.
So umesema ulienda ukatoa nguo zako Nairobi, huko ndo kwa ambapo unatoa nguo zako hadi wa sasa?
Hadi wa sasa kuna zenye natoa Nairobi na kuna zenye natoa huku. Yeah.
So how is transportation for you?
Yeah?
Transportation.
Transportation not bad. So though saa zingine inakuanga seasonal na huwa inatu affect. Unakuta kama shule zimefungwa, the matatu people unakuta like wanaku pressure, like unapata lazima ulipie mzigo na some days back hauko ukilipa, but since wanafunzi ni wengi na hawana mzigo mingi, unakuta wewe uko unakuwa like last priority. Those are challenges zenye huwa tunapitia wakati tunaendea mzigo. Yeah.
So tukiongelea bado hapo kwa challenges ya kutransport mizigo, so pengine wewe kama mwanabiashara ni changamoto gani zingine ambazo wewe unaweza sema zinakusumbua kwa sana?
Okay. Yeah, seasonal bado juu saa zingine unakuta maybe kama mvua imenyesha sana, unakuta like business inaenda chini. So unakuta lazima business yako like widen up. Kama sasa unaona hapa juu, ilibidi nieke mabati ingine ndio mvua hata ikinyesha business inaendelea.
Na pengine labda hiyo kuwa changamoto, hapo unapatana na customers tofauti, people are different. So maybe what is your way of customer service? How do you handle your customers?
Okay, the way of handling customer, and as much as he or she has given you a lower price of which you are not expecting it, una try kumuonesha the worth of the products. Kama maybe unamwambia this is a first camera, the reason why nauza hii expensive is because hii ni durable, material poa na iko na ni itakuservice for a long hivyo, yeah.
And maybe I know sometimes you get losses, biashara haikuangi the same each and every time. So how do you recover your loss?
To uncover my loss huwa their profit na Saa zingine unakuta loss. So time kuna hiyo profit, unaisave poa. So hata ukipatana na that loss, hauta feel that pain. Yeah.
Na customers wako kwa sana ni wagani? Ni wale ambao wanapita njiani ama labda una tenders mahali?
Customer wangu wengi ni wa njiani. Mostly I target wenye wanapita njia juu sana sana me to my own opinion huwa napenda new customer, always new customer, juu huwezi shindana na customer moja. Unaweza kosa hii product upate product ingine, so itakulazimu ufanye nini? Utake mwingine pia mwenye ataeza taka product kama hiyo. So unakuta najilazimu kupost my clothes and shoes kama kwa mtandao Facebook, Instagram ama kwa WhatsApp status. Yeah.
So that means you also embrace online business.
Yeah.
And how is that business for you? How is marketing online for you?
Not bad though. Kuna jokers, you find jokers, you find people they don't appreciate. Unakuta msee anakuambia, "No, I need this and that." So at the same time challenges zenye unapata online pia ndo zinakumake unakuwa strong na una keep up, yeah, with the product that they want.
And what will you say as a business person? I'll term this as a small scale business. What will you say that the government is not doing for business people?
Okay, the according to me, the government is not empowering small businesses. Like you can find here in town, unapata people who have got big businesses who wanakuanga first priority than the small scale farmers. So like unakuta before nini sauti ya mwananchi mdogo before asikike huwa ina take time sana. Yeah. And the leaders who we elected, unakuta they promise so much, but wakifika huko wanakuwa blackmailed na big businessmen and ladies. Yeah.
So how do you want to be empowered?
Okay, like the small scale farmer wasikuwe wanaharasiwa na like kanjos, kama ni kuintroduce like kama these stalls, maybe to buy a market, to buy a land. Like a government can buy a land and come up with a market, and definitely you'll make that small scale farmer to move from a small scale farmer to a large scale farmer. Yeah.
Okay, hapo umeongelelea kanjo. So how was the process of acquiring license for you?
Okay, like this year, let me say last year, there was that challenge. People were saying that we are going to be removed from town to outside the town. So we were like, when you go to pay license, to pay your tax, unapata hiyo challenge, unaambiwa like kama wewe uko na stall, we don't need your cash. So unakuwa na hiyo like, unakuwa na hiyo wasiwasi, unajua anytime from now unaweza tolewa mahali unafanya kazi. Yeah.
And how do they handle that process ya kuwatoa from this place?
Okay, it's harsh actually, ni harsh, si ati easy thing. And another thing unakuta like if you don't have someone like kama hapa unakuta tuko na chairman, like chairman, so huwa tunapeleka malalamishi zetu mbele na at least wanajaribu kusikia, though saa zingine they ignore. Yeah. Like venye tumepeleka malalamishi zetu huko, unakuta county government wako na so many promises na they've delivered nothing.
So we kukuwa hapa kila siku ni kumaanisha biashara imekusaidia kufanya maybe kitu, it has helped to achieve something or move from one level to another. So what will you say are the benefits of having maybe, will I term this as a cloth line, because maybe that is your vision?
Okay, me, what I can say, my vision is to like To have so many branches outside counties, like the whole country. Na mi imagine like nikifunguanga mzigo like Nakuru, Nairobi, Eldoret, that's for all counties of the Kenya. Hii inaweza kuwa so much beneficiary to me, na maybe inaweza kuwa a very big entrepreneur, na maybe inaweza anza kusupply the bales and even containers from China to Kenya or UK to Kenya. Yeah.
So how long do you give that one? Ni duration gani unaipatia ukuwa umeachieve? Because ukiangalia like in the country saizi ndizo changamoto mnapitia. So ukiangalia, how long will it take you for you to get there?
Okay, mimi huwa siangalii situation ya country, mi huangalia what nina give out. Unajua kenye unapatiana pia huwa inamatter. Sometimes huwa naji compare na maybe Safaricom or big companies. They don't see loss, they always see profits. So mimi najaribu ku make sure naona profit kwa sales na make sure like na come up na make sure idea yenye imekuja kwa mind nimeitry out. Hata kama ni once na once, twice or thrice. Yeah.
So maybe what unajuangaje customer wako anataka nini?
Okay, through experience unakuta like kwa maybe let's say small ladies, ladies from 28 to 18, unakuta wanapenda so fashion, wako so much into fashion. Unakuta like maybe atapenda crop top, atapenda high waist ama mommy jeans, fur coat, ama high low off shoulders, eh. So unakuwa like okay, like if I spot you nitajua kenye wewe unapenda. Yeah.
Na maybe saizi ni nini sana iko kwa market?
Yenye iko kwa market saizi, there are these things iko kwa market sana. Kuna Kappa, Supreme, Fendi, yeah, na high waist bado haijatoka, crop top bado iko, kuna palazzo pants, kuna skater dress bado ziko, kuna denim jackets, kuna flower shirt of which huwa ina wase, okay, kuna these boys huwa wanaitwa odi, but not all ni odi. Kuna wenye huwa wanapenda vintage, beachwear that is. Yeah, hizo ndo huwa zina trend sana. Na kuna bomber jacket bado kama hizi, unapata hizo ndo huwa wanapenda sana.
Na wewe kwa hizo vitu zote ambazo umetaja, unaziuza zote ama maybe ni nini wewe unauza sana?
Hizo zote naziuza actually. Na make sure niko updated na fashion. Juu the moment uko behind, una lose customer. Yeah.
Na pale ambapo umefika saizi, can you say that you get a profit that satisfy you ama bado haijafika kwenye unataka?
For now haijafika mahali nataka. If I can open a bale, then it gives me 100% profit, that will be much okay with me. Yeah.
Na maybe hizo bales zenyu, so because sometimes if I go around town naonanga maybe they just come in a lorry, zinakuja nyingi. So how do you get them? Wewe unaendeanga personally mpaka Nairobi ama maybe mnangoja zikishafika Nakuru then you go and choose your own bale, or how do you go about that?
Yeah, like that hiyo for the bales unakuta kuna so many challenge, unakuta like unakuta in this business of bales unakuta kuna brokers. So brokers huwa wanachukua vitu kabla haijafika kwa maybe kwa store. So wanachukua then they sell at a higher price. So unakuta hata before ufikishe hiyo pesa profit inakuwa challenge sana. Yeah. So saa zingine unaweza endea Nakuru hapa kwa stalls za Nakuru ama Nairobi. Yeah.
So nikiangalia hapa uko in an open space, so maybe have you also rented this space ama ni ile yenye county government iligawa?
Hii ni county government yenye iligawa. Sisi ni wale wenye tulikuwa patient kidogo na at least tunaona benefit though tumekaa for like for 3 years, like umekaa tu hauuzi, unauza moja kisha unakaa hivyo. So patient na ku Kulearn more ndo imeni help out pia.
So have you also been able to employ other people?
Yeah, I've employed so many people, though it was a challenge to me. Napiga hesabu like, hey, umeuza kitu kidogo na nini ka employer wako anakungoja hapo umlipe nini nini, unakuta challenges like unakuta umeemploy mtu hataki kuku active kwa kazi. Yeye anajua as long as amefungua kazi, yeye hataki kujua kama atauza ama hatauza. So yeye by the end of the day anataka umlipe, so kunakuwa na hiyo challenge pia.
So what is your paying mode? Do you pay per the work mtu amefanya, labda kulingana na zile nguo ambazo ameuza, maybe commission, ama mnalipa end month ama daily?
Kuna hiyo commission anaweza jitafutia yake, that is broking. Na kuna hiyo the end day salary yenye namlipa kila siku.
So maybe what will you tell other business people like you?
Okay, tuendelee tu kukazana. I know lazima tufike. Just look upon your dreams na each day try to discover something new and you'll go far. Yeah.
So you also told me you do photography and music. So will you tell us something small about photography? How did you come to learn about it?
Actually, I learned through my friends. Same ina apply kama cloth business, nilipata interest, though mi napenda picha sana. Hata ukiingia kwa page yangu, Facebook ama Instagram, unapata yenyewe mi hupenda picha sana.
Thank you for tuning in to VBN TV for these and more programs. Do join me, Bevi Notari, tomorrow on A Different Kazi as we continue to educate you on how to work.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono